Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV, nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati.
Nafurahi sana bakomanda, me kitu kenye nitabasi mujogele basoda yenyu.
Tunawasalimia wale wanaotufuata wakiwa Marekani, Ulaya na Afrika.
Basoda yenyu habana discipline.
Salamu zetu ziwafikie kabisa, na tunawatakia tena siku njema ya leo mercredi le 7 janvier 2026, tukiwakaribisha kwa mara nyingine ndani ya taarifa mbichi za siku ya leo.
Munaniambia hapa kama CNPSC hakuna CNPSC na hakuna FABB. Me tukiingia mutere tunaona ile tofauti.
Kama kawaida tumewaletea habari kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari ambazo tumewaletea siku ya leo, tutawapeleka moja kwa moja kwenye uwanja wa vita Makobola kwenye FARDC na wazalendo walifanya reunion ili kumaliza matatizo yaliyokuwa yakiacha wakipigana huko Mofizi. Mnajua wazalendo wa CNPSC na wa nani na wa FABB walikuwa wakipigana ile matatizo. Sasa leo walifanya reunion ya kuyamaliza wote, wapigane na adui mmoja. Kama kawaida tumewaletea habari mingi tena mbichi. Unayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayokuletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawaomba kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa na zipata habari zetu. Mukumbuke kucomment na kuzilike pia na kuzisambaza habari hizi ziwafikie wengi, na muendelee kujiunga nasi na grupe yetu ya WhatsApp ambapo mtakuwa napata habari zetu kwa wakati. Taarifa zetu mbichi za siku ya leo tutawapeleka kwenye shamba la vita Makobola kwenye wazalendo na FARDC walifanya kikao huko ili kumaliza migogoro kati yao iliyokuwa ikiacha wakipigana hapa na pale. Siku chache ambazo zimepita, wazalendo wa CNPSC na wale wa FAB Biloze Bishambuke walikuwa wakipigana. Hivyo arme ya Congo FARDC iliamua kuwaikalisha wazalendo wale wakubwa wazalendo wamalize matatizo yao, epui vita ikuwe ya AFC M23, kusikue kupigana kati yao, ikiwa ni wamoja wote mu operation ya kuwapiganisha waasi wa AFC M23. Fuateni video hiyo kabisa wakati wa kikao hicho.
Hatuwezi wauliza juu mtasema vya mingi, tunakokota. Me nafurahi sana bakomanda. Me kitu kenye nitabasi, mujogele basoda yenyu. Basoda yenyu habana discipline. Bo, munaniambia hapa kama CNPSC hakuna CNPSC na hakuna FABB. Me tukiingia mutere tunaona ile tofauti iko. Nyi bakomanda muache tofauti mu matere. Muambie basoda kama muko pamoya, muko munapiga vita pamoya. Na mweko na coordonner vita ni CNPSC General Amuri Yakutumba. Balifanya coordination ya vita. Sasa vita iko kule mbele, batu ba ngoma nzito Yakutumba wako kule mbele, wako napigana vita huku kwenyu, vita ingine na ya makabila. Eske vita ya makabila ni vita ya mubaya sana, na Biblia inaisema. Nitakonseye bababa juu basoda bote betuko nabo bafa bebe ba nani bote bako na bababa yabo na bamama yabo, mushauri basoda. Na wakati soda nafanya kitu kibaya musimuapwiye, muko munaapwiye basoda yenyu sana. Oro ile kubaapwiye njo maana bako wanafanya madesordre. Bashef, message yenyu nayo muache kuwa mnakokota basoda. Oh, juu huyu iko na barrière, huyu naye akuya tie barrière. Haiko njo gisi tutaunda urafiki shi bote, hapana. A partir d'aujourd'hui ke balisha sema barrière hakuna mwenye atatia barrière. Mie hawa wawili hawa bawili njo nitaita. Si balisha sema hapa? C'est-à-dire hawa bawili njo bashefu yetu hapa. Kama banatia barrière ni hawa bawili. Na franga ziendake kubakomanda. Abo njo banakulaka. Na muanze kuua, munatuuia basoda bawili. Benye bangeua banani 2000 ya Banyarwanda pale.
Mulisha kuya baua hapa, sio tuko mu perte ya wale basoda, tutaendelea kupoteza juu ya makamba? Havitawezekana bakomanda, havitawezekana. Na mukijeshi hakukuwa kijeshi ya Mufulero na ya Kibembe. Nyi mulisha ingia mujeshi tena, muko bajeshi ya kabila? Hapana, hapana, musitie makabila tena mujeshi. Nawaza ile njo madogo nilipenda kujua. Jeshi yote lishakuwa hiyo, nani wazalendo bako moya. Sasa tunakufa nini tena? Mupatie baraia buhuru, habatakimbia M23 bakimbie tena na bazalendo, havitawezekana, havitawezekana. S'il vous plaît, munisikie bakomanda, kama binabashinda mi niko hapa, munakuya tunaongea. Na en plus de cela, hakuna FABB, hakuna CNPSC mwenye mwenzake atatia Lukamba ajipermettre kutuma basoda yake baende tosha Lukamba mwenzake. Anakuya ku FARDC anatuinforme shie tutoshe ba FARDC njo baende tosha ile Lukamba. Mais hakuna FABB ama CNPSC mwenye anaweza enda tosha Lukamba ya mwenzake. Njo kwenye ko natoka magumu. À partir d'aujourd'hui, bakubwa munisikie, bile visirudilie tena. Nawaza tunarudia, mubakie na amani ya Yesu Kristo.
Wapige mikono. Okay.
Baraza mjambo. Kwa majina naitwa James, appellation naitwa Chumvi ya Kongo Chitula Adui. Mie kama nasimama hapa, vraiment nashukuru uongozi gisi ilifika. Shukurani tena kwa raia gisi mulijikaza na kujipatia moyo mukaikala mungini. Shie sa vile bakomanda benye balileta madega mungini ama maeneo, vraiment tunaona sa vile hatutarudilia tena, lakini
Upige mikono.
sisi bakomanda sisi wenyewe kwa wenyewe ndio tuko naleta madega. Tout d'abord haiko kubasoda, ni bakomanda. Komando uko nasikia habari ya mwenzako, unampigia simu, jinsi ulimpigia simu hata kuitika na hata kuelewa venye uliongea. Mie jana hapa mimi natoka Makobola, komanda anakamata bunduki yangu kubarieri pale, niko muhospitali, mimi nampigia simu hata kuniitika. Unajua kama mwenzako ni komanda, alisha kupigia simu anakuambia kama hiki kilifanyika, tuikale chini tukimalize, juu ya kuona hali ya mwenzako na muone kama ni mtoto kama ni yaye, hatujui. Ndio vyenye viko nasababisha hizi zote mahali. Kumbe kenye tafanya sa vile bakomanda, ukiona simu ya mwenzako ipokee sawasawa na gisi unaweza pokea ya mwingine mwenye unaheshimia. Vraiment ile itatujenga, itatupatia amani mwi eneo yenye tukwamo. Asante.
Amjambo wa ndugu. Tunashukuru sana kwa kuona hii amani twakiatia hapa na Misha. Mutanisamea siyasema jina yangu. Mimi naitwa Carlito Shikot Mbeli Mbeli, TD wa Major General CNPSC. Natumwa hapa na uongozi nije nitie amani hapa na Misha. Jambo tena. Naomba wa ndugu zangu zote weko hapa, Wabembe wa Fuleru. Mwanze nitafuta kwenye namba za simu za kwangu jua kutia amani hapa. Nashukuru.
Hapo ni wakati wa hicho kikao ambacho walikifanya siku ya leo. Maamuzi nadhani ya kwamba mumeyasikia. Wazalendo wanaamua kabisa kutopigana kati yao, bali wote kupiganisha adui mmoja AFC M23 ambaye aliacha wakakamata silaha.
Kwenye shamba la vita hapo mu territoire ya Uvira hali ni ya utulivu, hakuna mapigano siku ya leo. Wazalendo na FARDC wanafika pale eneo ya nani ya Kabimba, wakati waasi wa AFC M23 nao wako pale Mukabimba na kurudia eneo ya Kalundu mpaka munani ya Uvira. Donc Kabimba kwa sasa kuko partie moja ambayo iko ndani AFC M23, ingine partie iko ndani Wazalendo na FARDC. Hali ndiyo hiyo kwa sasa kati ya pande mbili kwenye shamba la vita hapo mu territoire ya Uvira, province ya Sud Kivu. Tuendelee na taarifa zetu. Hali ya utulivu ilirejea huko Kibati katika eneo la Walikale siku ya Jumane jana baada ya mapigano makali kati ya FARDC wanaoungwa mkono na Wazalendo wakipigana na waasi wa AFC M23. Mapigano hayo makali ambayo yaliripotiwa huko Kibati juzi yalisababisha kuhama kwa wakaaji mu maeneo hayo kwa sababu hali ilikuwa mbaya. Kulingana na chanzo kimoja cha habari, shughuli zilianza tena asubuhi ya jana huko Kashebere na trafiki katika muhimili wa Kashebere Mungazi ikaanza tena kwa muda. Biashara zikawa ziko na anza kutumika polepole siku moja baada ya mapigano makali. Vyanzo vyetu kutoka ndani vinaonyesha kwamba watoto watatu walijeruhiwa na kwa sasa wanatibiwa katika hospitali ya Machumbi huko Kashebere. M23 inaendelea kudhibiti Kibati baada ya kusukuma FARDC wakairudisha Mikumbi. Attaque ya juzi mnakumbuka kwamba ilikuwa attaque ya FARDC na Wazalendo wakati walipigana hapo, hawakufanikiwa kurécupérer Kibati, walikuwa repoussés wakarudia Mikumbi. Kibati inaendelea kuwa mikono ya waasi wa AFC M23 na hali bado si shwari katika muhimili wa Kaanja Mahanga. M23 inadhibiti Lushari, Kasopo na Mahanga huko FARDC ikiwa Buhimba katika eneo la Walowa Yungu. Utulivu dhaifu unatawala ndani ya eneo ya Buhimba kufuatia mapigano makali ya wikendi iliyopita na hata mwiki iliyopita kulikuwa kukiripotiwa mapigano. Hali ya kibinadamu bado inatia wasiwasi katika kundi la Walowa Yungu, huku maelfu ya wakaaji wa Buhimba, Kailenge, Kangati na Ngenge wakikimbia wa moja kuelekea msituni, wengine kukimbilia ndani ya vijiji karibu na hapo wakiwa hawana msaada. Population wanaendelea kukutana na maisha magumu kutokana na mapigano makali yanayoendelea kuwakutanisha waasi wa AFC M23 na FARDC pamoja na Wazalendo. Tuendelee na taarifa zetu. Siku ya jana ndani ya Butembo, ville ya Butembo inayopatikana mu territoire ya Lubero, tena kulisikika masasi mengi asubuhi mapema mu quartier ya Malende. Mapigano hayo yalisikika kwa muda na hapo mashambulizi hayo yakaja kuisha baada ya masaa 3. Vyanzo vyetu kutoka huko vinasema ya kwamba baada ya kifo chake Generale Tango Foro, hali si nzuri mu Butembo. Vikosi vya Wazalendo vinaendelea kupigana kati yavyo na hali hiyo inaendelea kusababisha usalama kidogo ndani ya ville ya Butembo, na situation ile inaendelea kuacha kabisa hali ya wasiwasi muwakaaji. Ville ya Butembo inaendelea kukumbwa na usalama kidogo kutokana na mapigano ya hapa na pale ya Wazalendo. Mashirika ya kiraia kutoka Butembo yanatoa wito kwa viongozi wa jeshi la Kongo kuingilia kati na kuwafanya Wazalendo kutulia, mapigano wayasimamishe. Na kitu kingine ambacho wakaji wanakitaka ni Wazalendo kujiondoa mapozisio yote wanaokuwa nayo pale mjini Butembo na maeneo karibu na Butembo, waelekee ndani ya vijiji mbali na Butembo, watoke donko karibu na population ile. Njo ombi ya wakaji, na Wazalendo walikuwa wamejitolea kuyafanya hayo mwezi wa 12 wa mwaka huo wa 2025 ambao tumeumaliza, ila mpaka kwa sasa walikuwa hawajafanya hayo. Population wanaomba Wazalendo kuyafanya sasa, waondoke karibu Na wakaaji waende jenga defense zao mbali na population, kwa sababu kubaki kwao ndani ya maeneo karibu na population wakiwa wako wanaendelea kupigana kati yao, raia ndio ambao wanajikuta kabisa mu hatari. Hapo ni ndani ya mji wa Butembo kwenye hali ya kiusalama inaendelea kuwa mbaya. Habari zetu zinaendelea. Kiongozi wa upinzani Nathanael Onokomba alitekwa nyara mjini Kinshasa. Harakati ya kisiasa ya upinzani inayoitwa Le Congo qui Inspire ilitangaza siku ya Jumatatu le 5 kutekwa nyara kwa rais wake Nathanael Onokomba kufuatia mkutano uliofanyika katika Sale Pakebo katika mji mkuu wa Kongo. Katika taarifa rasmi, harakati hiyo ililaani shambulio kubwa dhidi ya uhuru wa kujieleza na kanuni za kidemokrasia, ikielezea kitendo hicho kama vitisho vinavyolenga kumnyamazisha mtu anayeikosoa serikali. Katika taarifa yao walisema ya kwamba harakati ya Kongo inayohamasisha inafahamisha maoni ya umma wa kitaifa na kimataifa kwamba rais wake Bwana Nathanael Onokomba alitekwa nyara kufuatia mkutano wake uliofanyika katika Sale Pakebo. Utekaji nyara huu ambao ulitokea baada ya taarifa halali kabisa ya umma ni shambulio kubwa dhidi ya uhuru na uhuru wa kujieleza na kanuni za kidemokrasia. Kwa kusikitisha, inaonyesha hali ambapo hotuba ya raia inaonekana kuvumiliwa tu inapofuata misimamo ya wale walio madarakani. Taarifa hiyo ilisema hayo. Harakati hiyo inawataka watu kusambaza taarifa kwa wingi ili kuhakikisha kwamba ukweli hauzuiliwi, na inathibitisha tena kujitolea kwake kwa amani kwa Kongo huru ya haki na yenye msukumo. Kesi hii inakuja wakati wa hali ya kisiasa nchini Kongo ambapo sauti za wakosoaji hukabiliwa na shinikizo na vitisho mara kwa mara. Mamlaka ya Kongo bado hayajatoa maoni kuhusu tukio hilo na hali ya afya na eneo lilopo Nathanael Onokomba bado lijulikani katika hatua hii. Huyo ni Nathanael Onokomba ambaye alitekwa nyara huko Kinshasa na mpaka kwa sasa haijulikane yuko wapi. Habari zetu zinaendelea. Siku ya jana President Museveni alikuja kujipiga kifua akasema ya kwamba Etats-Unis d'Amerique ina uwezo wa kupigania angani na kutumikisha vifaa tofauti vya nguvu. Ina uwezo wa kupigania ndani ya maji, ila ikifika kwenye vita kabisa vya ardhini pale ambapo watapigana face face, alisema kwamba wanajeshi wake wana uwezo wa kupiga Marekani. Aliyatangaza haya siku ya jana wakati alikuwa akisema ya kwamba Afrika ina mbinu zake za kivita, akionyesha kwamba Marekani uwezo wanao ni ule wa kupigania angani na kuwa wana vifaa vikubwa, silaha donc nzito nzito zaidi ya wengine, ila ikishafika kuvita ya ardhini pale ambapo watapigana face face, alisema kwamba Afrika kabisa wana uwezo wa kuwa wanaweza wakashinda Amerika, hususan jeshi lake la Uganda. Hayo yalizua maswali mengi kuhusu hali kwa sasa ya Etats-Unis d'Amerique. Hivi juzi president wa Venezuela alitekwa nyara na wanajeshi wa Etats-Unis d'Amerique. Hapo Etats-Unis d'Amerique ikawa imeonyesha ulimwengu nguvu wanazo kuatake nchi kabisa kwa masaa machache wanamteka nyara presida wa nchi. Mnasikia kwamba wana uwezo kabisa wa hali ya juu. Na hayo aliyoyasema Museveni yalizua kabisa maswali mengi, akisema wakati Marekani kabisa inaweza kuyasikia hayo na kuamua kufanya aksio moja ili kumuonesha ya kwamba inaweza kakua aje. Museveni kabisa yeye alionyesha kwamba Afrika wana uwezo wa kupigania ardhini, yani vita ya chini kabisa. Nao wana uwezo huo mpaka pale ambapo Marekani haiwezi ikawasimama mbele.
Habari zetu zinaendelea. Kesi inayomhusisha General Philemon Yav Irunga, kamanda wa zamani wa eneo la tatu la ulinzi, iliendelea Jumane siku ya jana le 6 janvier 2026. Mawakili wa mshtakiwa waliwasilisha taarifa moja kwa mahakama kuu ya kijeshi wakiomba mteja wao aachiliwe kabla ya kutoa pingamizi na masuala mengine ya kiutaratibu. Kulingana na chanzo cha ndani ya mahakama ya juu zaidi ya kijeshi, mawakili wa Jenerali Yav wameibua makosa kadhaa: ukosefu wa mamlaka wa mahakama kuu ya kijeshi, mashtaka yaliyoanzishwa bila idhini ya rais, hali ya kukamatwa kwa mteja wao kiholela, ukiukaji wa heshima yake na ukweli kwamba ripoti rasmi ziliandikwa kinyume cha sheria. Wameomba kuondolewa kwa kizuizini chake kabla ya kesi kutengwa kwa ripoti zinazopingwa kutoka kwa kesi na kwamba mahakama ya kijeshi ijitangaze kuwa haina uwezo wa kumstaki mteja wao. Jenerali Yav Irunga anashukiwa kuwa na uhusiano na watu wa karibu wa James Kabarebe. Tangu 2020 alikuwa amepewa jukumu jipya mashariki mwa Kongo kama kamanda wa eneo la tatu la ulinzi la vikosi vya wanajeshi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Eneo hili la kimkakati ndani ya mfumo wa ulinzi wa Kongo linajumuisha majimbo ya Kivu Kaskazini, Kivu Kusini, Ituri, Maniema na Tshopo. Kesi hii inaanza karibu miaka 3 baada ya kukamatwa kwake mnamo le 3 Septembre 2022. Philemon Yav aliyepewa jina la utani Tiger ni miongoni mwa majenerali kutoka eneo la Grand Katanga ambao wanasiasa kadhaa hasa mkuu wa zamani wa nchi Joseph Kabila wataja mara kwa mara kuonyesha kutengwa kwa maafisa kutoka eneo hili chini ya utawala wa Felix Tshisekedi. Madai haya yamekuwa yakikataliwa kila mara na jeshi la Kongo. Kulingana na msemaji wake Sylvain Ekenge, uhusiano wa kikabila huacha kuwepo wanajiunga na jeshi, na anadai kwamba kuhojiwa na kukamatwa kwa maafisa fulani wa jeshi kunafanywa kwa mjibu wa sheria za kijeshi. Hapo ni kuhusu kesi yake General Yav kwenye wale wanani wazao wake walitaka mahakama ya kijeshi kumuachilia, ila mahakama ya kijeshi haijatangaza kama itamwachilia. Tunangoja tusikie maamuzi itakuwa ni gani, tutakuja kuambia kama anaweza akaachiliwa ama kama itakuwaje. Asante basi mes frères, hizo ndizo habari ambazo nilikuwa nimewaletea siku ya leo, na washukuru sana na waomba kuendelea kusubscribe na kuzisambaza habari hizi kwa walio wengi ziwafikie. Merci beaucoup.